Kuwa na wimbi kubwa la hawa watoto chini ya umri wa miaka 18 kupewa ujauzito. Na tumeona kuna kesi ambayo imejitokeza, kesi hii ya mtoto wetu wa Chimba, mtoto wa miaka 13, lakini wakati huo huo ni mgonjwa wa akili, kupewa ujauzito na mzee wa miaka 58. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, na kama wilaya tunalaani hichi kitendo ambacho wamekifanya. Isitoshe sasa, ambacho ni jambo la kusikitisha sana, baada ya kutokezea tukio hili, familia wameamua kumkimbiza yule mtu na inasemekana kwamba yuko Kenya, nje ya nchi yetu kabisa. Kwa kweli kama kiongozi wa wilaya hii naendelea kulaani vikali vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika vya kufanya udhalilishaji. Lakini kama serikali ya wilaya tayari tunaendelea na mikakati kuona kwamba wale ambao wanawatorosha watoto wetu, wale ambao wanawatorosha watuhumiwa baada ya kufanya udhalilishaji, basi mimi niseme tu serikali ya wilaya kupitia kamati ya usalama ya wilaya tayari tumejipanga vikali kuhakikisha kwamba tunavidhibiti hivi. Na kwa kuanzia tumeanza na tukio hili ama tunaendelea na tukio hili ambalo limefanyika Chimba. Walikaa na kufanya suluhu, kutaka kufanya suluhu ya kutaka kumuoa huyu mtoto mwenye umri wa miaka 13. Lakini hata hivyo kutaka kutoa pesa milioni 3, milioni 3 zisaidie nini kwa mtoto huyu? Na hatimaye tena baada ya familia ya mtoto ambaye kafanywa udhalilishaji kulikataa hili, ndio wakaamua kumtorosha. Kwa hiyo niendelee kuiomba jamii tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwa pamoja tunapinga, tunalaani vitendo hivi vya udhalilishaji.
DC, umezungumza kwamba pengine familia imemtorosha mtuhumiwa. Pengine nyinyi kama wilaya hamna njia yoyote ya kufanya pengine mkamrudisha mtu kama huyo ambaye amefanya vitendo kama hivi?
Niseme tu kama serikali ya wilaya kupitia kamati ya usalama wa wilaya, juhudi hizo kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunakuwa tunaendelea nazo mara nyingi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa yule anapatikana na kuweza kurudi. Niseme tu mashirikiano na yale ambayo wilaya tunaendelea kuyafanya, basi jamii watuunge mkono. Ikitokezea mtuhumiwa kaletwa, basi watoe ushahidi, watoe mashirikiano, kwa sababu mambo haya ya udhalilishaji bila mashirikiano ya pande zote mbili, basi lile lengo lililokusudiwa basi halitofikiwa.
Na pengine sasa umezungumza kwamba walifanya na maridhiano, pengine sheha hakuwazi kuripoti hapa, pengine labda sheria zinasemaje hili?
Ni kawaida kwanza tunasema maridhiano haya hufanya kimya kimya, hufanyika kimya kimya. Hatimaye tena ukaja ukasikia we baada ya kukosekana maridhiano yule mtu kakimbia, hapo tena ndo hizi taarifa zinakuja juu. Lakini mimi kwa tukio hili kama serikali ya wilaya nitahakikisha kwamba mtoto huyu atakuwa chini ya uangalizi wetu sisi wilaya, lakini hata hivyo chini ya uangalizi wa madaktari, kwa sababu mtoto bado ni mdogo sana na inasikitisha sana. Kama mama, kama mlezi, kwa kweli nasikitika sana kuona vitendo hivi ambavyo vinaendelea kufanyika.